Ilikuwa Zaid kisha Jaafar kisha Abdullah ibn Rawaha. Zaid kisha Jaafar kisha Abdullah ibn Rawaha. Mtume alisema in usiba Zaidun fa Jaafar, baada ya Zaid kisha nani? Jaafar, kwa maana walikuwa kwanza Zaid ibn Haritha, na ndio afwan, tumechanganya baina majina mawili, Zaid ibn Haritha na Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Haritha, kuna Zaid mmoja katika kwenye Qur'an, kuna mmoja ni mwingine. Sasa ni kusudi hapa ni Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit hivyo akhrajahu Ahmad wal arba'a siwa Abi Daud wasahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim wa u'illa bil irsal. Mlango unaofuata ni babu waswaya, mlango unaofungamana na wasia, mlango unaofungamana na wasia. Wasia pia tuliuona kwa uzuri kwenye ahkamul janaiz, uzuri kule, na ahkamu zinazofungamana na wasia ni pana sana. La shekhe hapa takaja kataja hadithi kwa njia ya ijmal. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhie, kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhie, qala, amesema haqqu mri'in muslimin, ma haqqu mri'in muslimin, kwa maana la yaliqu bihi, haiendani na Muislamu, sio haki ya mtu Muislamu, lahu shay'un, ambaye ana yeye kitu Muislamu huyo, yuridu an yusiya fihi, atakausie kwacho, yabitu lailataini, kisha akalala siku mbili, siku mbili, illa anasema isipokuwa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, ule wasia wake uwe umeandikwa kwake, andike hicho kitu ausie. Hapa ma haqqu mri'in muslimin, Sheikh Fauzani kasema ai la yaliqu bihi, haiendani na Muislamu. Muttafaqun alayhi. Kadhalika vile vile hadithi inayofuata, wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas Allah mridhie, qala qultu ya Rasul Allah, sema nilisema kumsema wewe Mtume, ana dhu mali, mimi nina mali, wala yarithuni illa ibnatun li wahidatun, na wala hanirithi mimi isipokuwa binti yangu mmoja tu. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, hivi nitoe sadaqa theluthi mbili za mali yangu, theluthi mbili za mali yangu? Qala la, Mtume akasema hapana. Qultu afa atasaddaqu bi shatrihi, anasema Saad ibn Abi Waqqas, nikamuuliza Mtume, je, nitoe sadaqa nusu ya hiyo mali yangu? Qala la. Afa atasaddaqu bi thuluthihi, Mtume akasema tena Saad ibn Abi Waqqas, baada kwamba awamu ya kwanza hakuruhusiwa, ya pili hakuruhusiwa, ya tatu akauliza tena, je, nitoe sadaqa theluthi ya hiyo mali yangu? Qala athuluth, qala athuluth. Mtume akasema sawa, toa hiyo theluthi ya mali. Wa thuluth kathir, Mtume pia akasema na hiyo theluthi pia ni kubwa, ni nyingi, theluthi ya mali yako kwenye sadaqa. Kisha akasema innaka, innaka, kwenye baadhi ya riwaya imekuja innaka antadhara, kwenye baadhi ya riwaya imekuja innaka intadhara. Hivyo hakika yako wewe kule kuacha kwako warathataka aghnia, wale wenye kurithi hali ya kuwa ni matajiri, khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas, ni bora hilo kuliko kuwaacha mafakiri, alatan ay fuqara, masakini, mafakiri wakawao yatakaffafuna nnas, wanaomba watu. Bora mtu awaache wale watu wake wakiwa na uwezo, sio awaache maskini kisha wale wanaomba watu. Hiyo hali sio mzuri, sio mzuri. Muttafaqun alayhi. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha Allah mridhie, anna rajulan ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila mtu alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipomjia qala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi uftulitat nafsuha walam tusi, hakika mama yangu bwana kafa yeye mwenyewe ghafla. Uftulitat ay matat faj'a, kafa ghafla yeye mwenyewe tu pap, na wala hajahusia. Wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat, na nadhania kama laiti engeliongea kuhusu usia, engeliongea kuhusu sadaka, kama toeni sadaka. Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha? Qala na'am. Mtu akauliza, je, kwa sababu nilidhania mimi kwamba akiongea yeye ingeliongea kuhusu kuhusia watu watoe sadaka, je, Itakuwa ana yeye malipo nikitoa sadaka kwa ajili yake? Mtume akasema ndio, muttafaqun alayhi. Na katika yanayojulishwa na kupatikana faida katika hii hadithi ni kufanywa kazi dhana ambayo inaelekea kwenye rujhan, kwenye upande wa yaqini, sababu hapa alisema wa adhunnuha, amdhania huyo mama hivyo, lakini kutokee iqtirani ambazo zaonesha kwamba huyu mtu alikuwa ataka, au qarain ambazo zilikuwa zaonesha au zaoneshazo kuwa huyu mtu atakuwa ni mwenye kuhusia yeye kwenye hilo, laiti kama ingeliongea. Na kwamba pia katika ambayo hupatikana faida ni kuhusu kunufaika mama kwa sadaka ya nani, mtoto wake, na kadhalika. Na katika yenye kupatikana faida kwamba kuna usheria wa mtu kutoa sadaka kwa ajili ya nani, maiti, na kumwekea wakfu vile vile pia, kwamba akilifanya hilo jambo halizuiliwi. Au ni maelezo ya Ibn Uthaymeen, mimi nimeongea Kiswahili tu. Wa an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Umama al-Bahili Allah amridhie, qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqul inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekipa kila chenye haki haki yake, kila mwenye haki kampa haki yake. Fala wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa mwenye kurithi, kwa maana kwamba huyu mtu ni katika wale ashabul furudh wale, ukasema kwamba huyu apewe hivi ambacho kipo zaidi ya ile mirathi yake, hakuna wasia huo. Na pia huyo ambaye, pia jambo jingine pia la kutanabai nalo, huyo ambaye yeye atakuwa ana nini, anarithi, asipewe zaidi ya theluthi ya mali. Ikizidi theluthi ya mali, baadhi ya ulama wamesema kwamba la, haitokuwa wasia huo ni wenye kutekelezwa, sababu fiha jaur. Na wapo waliosema kwamba la, ikizidi theluthi ya mali, hicho kilichozidi hatopewa, atapewa ile theluthi tu ya mali. Alhasil kwamba kuna aqwali nyingi inda ulama fi dhalik. Rawahu Ahmad wal arba'atu illa an-Nasa'i wa hasanahu Ahmad wa Tirmidhi wa qawahu Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud wa rawahu ad-Daraqutni min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma wazada fi akhirih illa an yasha alwaratha, huku imezidishwa kwa riwaya nyingine, isipokuwa atakapotaka hao warithi, kwamba baba alihusia fulani apewe kitu fulani, naye pia anarithi. Wakitaka wale wenye kurithi wale pia apewe, sawa sawa bwana, kataka chukua tu. Wasipotaka wana haki yao kusema kwa sababu wewe warithi hichi kitu kilichohusiwa upewe usipewe, wana haki ya hivyo. Na huyo ambaye yeye anastahili kuhusiwa huo wasia apewe, ikizidi theluthi ya mali wana haki yao kusema la, hatukupi, watakaotuibie. Mfano wakaongea watu maneno mengine yasiyokuwa haya, kuonesha kwamba haki imewegemea wao, kwa sababu wao ndio wenye ile mali. Sikashakufa baba yao, wao ndio wenye ile mali wamiliki. Wa isnaduhu hasan. Wa an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, kutoka kwa Muadh ibn Jabal al-Ansari radiyallahu anhu, Allah amridhie, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, inna Allaha tasaddaqa alaykum bithuluthi amwalikum inda wafatikum ziyadatan fi hasanatikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametoa sadaqa kwenu nyinyi kwa ile theluthi ya mali zenu wakati wa kufa kwenu, kwa kuwazidishia mema ya kwa kuwazidishia katika mema yenu, kwa maana kwamba kwenye wasia theluthi ya mali kuhusia, kwa unaweza kuhusia kwamba fulani bwana mpeni kitu fulani, ikawa ni theluthi ya ile mali katika wale ambao sio alwarithun, sio katika wenye kurithi. Unaweza kuhusia kwa watu wa nje, fulani mpeni theluthi ya mali hivyo, na chini ya hapo jaiz, juu ya hapo la. Umesema wala mahaifai. Kwa ile hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas ambayo ameielezea hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kutoa theluthi zaidi ya moja, mbili, nusu ya mali alimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Daraqutni wa akhrajahu Ahmad wal Bazzar min hadithi Abi Darda wa Ibn Majah min hadithi Abi Darda kadhalika Ibn Majah, kwa maana wa akhrajahu Ibn Majah min hadithi Abi Huraira wa kulluha dha'ifatun lakin qad yuqawwi ba'daha ba'dha.
Allahu a'lam. Unakuja hapa ni babu alwadia, na alwadia bimaana dhaman, mlango unaoelezea kuhusu kuwekewa dhamana, kuwekewa dhamana kitu, wadia. Na wadia ni katika amana Lakini hii wadia hii ile mali ambayo wewe umewekewa mtu umzuilie, ndo wadia. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum, kutoka kwa Amr ibn Shu'aib kutoka baba yake kutoka babu yake, Allah waridhie wote. An nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man udia wadia falaysa alayhi dhaman, yote atakayewekewa wadia basi hakuna juu yake dhamana. Kimpa mtu kitu akuzuilie kile kitu kikiharibika, si sheria wewe kumlipisha, si sheria. Yes, akuzuilie sio sheria. Akhrajahu Ibn Majah, ila kuna wengine uwangoswe wa isnaduhu dhaif, kwa maana yeye kama mbwai mbwai. Wapo hao yani wanasema kilichoharibika ni chako babu, mimi sikuelewi kabisa, usiniambie hivyo. Akawa na shida. Waba kadhalika kwa babu qasmi sadaqati taqaddama fi akhir zaka, na kwenye babu qasmi sadaqati pia imetangulia kule mwishoni mwishoni kule kwenye mwishoni mwa mlango wa zaka, na babu qasmi alfai wal ghanima yati aqiba aljihadi insha Allah. Maelezo ya hadithi na pia inakuja hadithi yenyewe huko mwishoni mwa mlango wa jihadi. Mlango unaokuja ambao tutauanza hapa ni kitabu nikah. Kitabu nikah kuhusu ndoa. Ndoa hapa na hapa kuna maelezo ya kutolewa kwenye hili, kwa sababu vijana wanatakiwa waoe. Ni jambo hili muhimu sana, natakiwa aoe. Aliye na mmoja aoe wa pili, aliye na wa pili aoe watatu, aliye na watatu pia akiona hajatosheka apige hata wanne. Ndio jambo lipo katika nini? Katika mashia. Na kuna mahimizo ya kuoa katika sheria ya Kiislamu. Ona nataka mkaoe na mathna nini? Unaona sura zinacheka kuhusu nilimtaja kuhusu kuoa. Usione uzito mathna, sema tu tutakusaidia kama baadhi ya vitu. Ndio kusaidia na kwenyewe, ndio ile alal birri hiyo, wewe mwenyewe huo. Nataka niwe kadha kadha. Kwa hiyo kuoa muhimu. Na kwa munasaba wa jamii pia, namna hii jamii ilivyokaa hii, yani kuna baadhi ya watu pia yani imekuwa tumekosa thamara ama matunda ya ndoa kwa uzuri, kwa sababu tu baadhi ya wazazi wana vikwazo. Unajua kuna baadhi ya wazazi yani sana wana shida sana, kwa sababu wamesahilisha zinaa wakasuaibisha ndoa. Ni ndoa akaifanyia uzito na zinaa akaifanyia wepesi. Sasa hivi unaweza ukasema wewe atakuoe, lakini vile vitu ambavyo utatajiwa wewe, mfano kama gharama za ndoa, hivyo ikawa shida sana. Kama kuna babu mmoja nilimsikia asema mtu amwambia atoe mahari pesa ambayo hajawahi kuiona. Ametoa mahari fanya mwenyewe pesa hajawahi kuiona. Bali mimi nilimuongezea huyu mzee, kuna siku nikamwambia si hivyo tu. Kuna mahari mengine mtu ambaye mtu anatajiwa ambayo pengine yani hata ukizichanganya pesa alizotumia toka ni mdogo hazifiki. Mahari anatajiwa mtu ayatoe. Mimi ni ta'liqi yangu mimi kwa huyu mzee, kwa kuna watu wanafanyiwa hivi. Haya mambo haya yanatilisha uzito, yanatilisha uzito kwenye ndoa. Bali katika mambo yaliyokuwa bora na ambayo hufanyikana kwa wazazi wenye akili ni kuhimizia vijana ni jambo la ndoa na kadhalika, na vile vile pia wakaacha kulitilia uzito, wakaacha kulitilia uzito kama inavyotokea kwa baadhi ya watu sasa hivi. Sasa yafikia mpaka kuna baadhi ya vijana yani wanafikia kusema kwamba kwa nini nifuge ng'ombe na maziwa napata. Huu ni ufidhuli wa baadhi ya vijana. Lakini kuna wengine hawafikii hatua hii isipokuwa ni kwa baadhi ya changamoto ambazo zipo katika upande wa wazazi. Mzazi yeye ataona kilichokuwa cha sawa kwa binti yake kwanza mpaka awe na degree, Awe na degree, yani awe na degree, na kumbe pia zile hisia zishakuwa na degree nazo. Anatafuta mtoto awe na degree ya cheti, labda shahada hivi, lakini pia hisia zake zina doktora, si degree, doktora huko zishafikia kikomo cha juu huko, marhala ya mwisho. Sasa huyu amtilishie uzito yeye kuhusu kwamba asiolewe kwa sababu tu pengine kwamba kuna jambo mtu mwenyewe bwana kazi kanzu tu, mtakula kanzu nyie. Wengine na wazazi wengine nao, mtu mwenyewe sura imekaa vitabu ule, mtakuja kula karatasi na milango ya vitabu nyie. Kila siku mwana njaa kwambia kitabu tohara mwala hapo. Hii itakuwa hii hali hii ya kupa shida wewe mtoto wangu wewe, anamjaza maneno. Na pia kuna baadhi ya wazazi pia hufisidi ndoa, yani msingi ambao wanaujenga kwenye jambo ambalo ni la kulielekea ndoa, hilo jambo laielekeza ndoa, mfano lapelekea hatua ile ndoa mwisho wa siku iwe ni yenye kukaribikia au kukaribia kwenye shafa hufra, ukingo wa shimo. Mzazi wa kiume au wa kike akafikia hatua akamwambia mtoto, akikuletea za kukuletea nyumbani hujafukuzwa. Sasa huyu wampandikiza nini katika akili? Atakaa na mumewe aone kwamba mimi nimekuja tu, kwani hakuna hata umuhimu wa mikujo. Ndio maana ikatokea yani auladu zina kathirun, watoto wa zinaa ni wengi, watoto wa zinaa ni wengi sasa hivi, kwa munasaba wa yale yanayotokea katika jamii kwa upande wa wazazi, namna wanavyolitilisha uzito jambo la ndoa. Ukiongea kwamba unataka uoe wewe, watu watakutana familia nzima, na kila mmoja ana rai yake, na wote hao rai zao lazima zote, kama ni vikwazo visikutikane kwako. Kila mmoja yeye kama apenda pesa, uwe na pesa wewe. Mwingine apenda kunesa, lazima muwe wewe anesa ukitembea. Yaani asbabu za kijingajinga zinapelekea mwisho wa siku mpaka yule mtoto wa kike aziniwe, ile hifadhi ya kisheria kwake ipotee kwa sababu ya uzembe wa baadhi ya wazazi. Hili jambo sio la sawa. Au na wengine nao vijana nao wana nia mzuri kwenye hili jambo, lakini na wao huanza kuzini kwanza ili tu apate wepesi. Lakini hao wengine vijana wanalaumika kwa munasaba wa kuwa wamekhalifu sheria wakatenda zinaa, ila na wazazi nao wanaingia kwenye lawama kwa jambo la kuwa wao walijenga msingi wa hili. Ingelikuja mkampa tu mke tayari akawasiria binti yenu naye akasirika, ingelitokea hayo? Asingelitokea hayo. Bali sasa hivi imekuwa ni kama fashion watu kushindana kwenye upande wa kuwa juu mahari, na mpaka wazazi wakawa wapangao mahari kama ni ya kwao wao. Na Allah jalla waala kataja kwamba mahari ni ya binti, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, kama tunu wapeo wao kama tunu kile kitu, sio kwamba ni cha mzazi. Mahari hayamuhusu mzazi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo pia ni ya kutolewa tambihat, hasa hasa kwa upande wa wazazi. Wamelitilisha uzito jambo la ndoa mpaka inafikia hatua mtoto yani wanamweka karibu na milango ya zinaa kuliko ndoa. Unyitazameni, unaweza ukataka wewe uoe binti, lakini wazazi wakaanza kusema kaenda karudi, ba mdogo mtu yeye, mjomba mtu, shangazi mtu, dada mtu, mdogo mtu, baba mtu, mama mtu, wanaona kuzungusha huku na huku tu. Lakini hapa hapa yani ukisema kwamba naomba mfano siku nitoke naye, wazazi sawa nenda. Sasa hizi ni akili kweli hizi? Naomba siku tukazunguke tu refresh mind huko, tubadilishe hali ya hewa, tukale upepo. Wakale upepo wenzetu, maana waliwe upepo. Lakini yote yani mambo ambayo wameyajenga nini? Wameyajenga wazazi. Sasa hivi pia mtu aambiwa, yani sasa hivi kwamba kuna mengine pia kuna mkaja apewe mzazi, au kuna wengine wana bilemba wengine, yani inafikia hatua baadhi ya wazazi yale ambayo unayatoa wewe kwenye upande wa mahari ya binti ni madogo kuliko ambao watadai wao. Pengine mtu kabisa twajua ikhwa ambao wao mahari yao hayakuvuka laki aliyotaja binti, haikuvuka laki, Lakini kilichotajwa baada ya hayo mahari hayo kilifanya mpaka zikafika 800,000 na mahari ya binti hayakufika hata laki. Alivyodai binti mwenyewe kwamba mimi nataka hivi, naomba unitafutie hiki kadha kadha. Kwa hiyo binti kadai hicho, lakini kuna mzazi yeye, kuna pesa za pempasi, aanza huyo alikuwa anaumwa huyu, parastamu zile nazo tulizokuwa twanunua, huyu mtoto tumemlisha huyu, sehemu kubwa ya choo kimejaa kwa sababu yake, maana kwa harisha walivyokuwa anaumwa. Kwa hiyo yani wanataja vitu ambavyo yani kabisa si sababu za msingi, mpaka wakuta jambo la ndoa latilishwa uzito, mpaka mwingine wana basi tu. Mwingine anaona hivyo kwa sababu kuna baadhi ya fikra za nini za wazazi wanakuwa washazipata kupitia kwenye umagharibi, na mwingine naye anaona mtoto wake kuolewa yani shida, lakini kuwa na mahusiano ya haramu halali, jambo simple, na sio la hata kuongelewa, no discussion, yani limepita hilo jepesi, kitu chepesi. Lakini kwenye upande wa nini wa ndoa ataanza wajua wewe kwanza mtoto huyu asoma, mwingine naye wajamlisha nini, kwani watu wala ukuta, watu wala ukuta. Kwa mfano hapo mtoto atokee kijana aseme mama si shida, tutakula japo ukuta, ataona kajibiwaje huyo? Ataona kajibiwa jeuri. Na yote yani kwa sababu ya yale mambo ambayo baadhi ya wazazi wameyaeka na kuyajenga. Kwa hiyo misingi hii itoke kwenye akili. Mtoto wamchelewesha kwenye ndoa yeye na hali ya kuwa kuzini kawaida yeye, yani kuzini kawaida huko, yani kabisa, yani kitu kawaida ni wepesi tu. Au wengine mtoto yani ukienda kuhusu kumuoa uzito, lakini wana watoto watatu yani kawaleta pale ndani, yani imekuwa kama wale watoto wale wokotwa tu baharini huko waletwa wale, kuna hatua zinaendewa ndio wanapatikana wale, na hizo hatua hizo zingeliendewa kisheria wengelipatikana kihalali. Ni sababu ya vile vikwazo ambavyo baadhi ya wazazi wanaviweka, mwisho wa siku mpaka jambo la ndoa linakuwa kwenye hali hii ambayo ipo kwa baadhi ya wazazi, na katika hali ambazo hawajui wazazi au baadhi ya wazazi hawafahamu. Miongoni mwa njia za kuwahami binti zao ni kuozesha. Ule ufedhuli ambao watokea kwa baadhi ya mabinti ule waozeshwe, washafikia rika la kuolewa na waozeshwe, hizo shida shida hizo zitapungua. Au pengine wakuta binti kila siku mara umwa kichwa, wengine mpaka mashetani yapanda, ana mashetani, akiolewa ni mzima. Sasa ulikuwa sumbula nini huyo? Ilikuwa si mashetani hayo yake mambo ilikuwa yanamsumbua. Sasa hebu yakitokea haya mambo haya, wazazi wanatakiwa watanabahi nayo, na kabla ya kutokea pia watanabahi nayo. Hivi ni kesi ngapi hapa? Yaani hebu angalieni namna asilimia kubwa wanaosomewa ruqya mabinti ambao hawana waume, asilimia kubwa. Sasa wazazi nao pia hawatanabahi kwamba hawa tunawaolewe yaishi haya. Hata kama atakuwa mkusomea ruqya atasomwa na mumewe na atajua njia nzuri za kumsomea ruqya huko. Ya masala mengine ya kuanza kuleta vikwazo nini, jambo la ndoa mpaka likawa zito. Kuna ruqya muhimu ambazo mimi nazijua, ambazo wewe sasa unamhitaji amsomee ruqya hatuzifanya. Kwa hiyo kuna haja kwamba wazazi pia watanabahi nalo li jambo, na huu ni utangulizi ambao nilipendelea kutoa kwa sababu ilikuwa tusome ahadithi za mwanzo wa kitabu nikah, lakini nikaona kwamba tutoe hizi tambihi kwanza. Na hili ni jambo ambalo lafungamana kwenye upande wa nini, wa mabinti tu au wazazi tu. Tuseme kama hili ni kwa upande wa nini, kwa upande wa hao binti mwenyewe, kwa sababu wengine binti wenyewe pia nao wasogora, wengine wasogora. Yaani yeye kuna mabinti wengine ukimwendea kuhusu masala tu ya mahusiano ya haramu mwepesi, kuhusu ndoa bado mimi mdogo, yaani bado mdogo, lakini kulalamika usiku silali na kuwaza mimi na koroma, yani yoyote hayo na kawaida, lakini kwenye ndoa ni mdogo. Yaani mtu utakuta kwamba yani lile tamko tu ndoa na kule kuolewa tayari au na uzito, ila ya kwenye ndoa yote ayafanya nje ya ndoa. Sasa yote haya wazazi wanatakiwa tanabahi nayo, wazazi wazinduke, watapatikana wajukuu kila siku itakuwa bibi kazi yake mkulea nini? Mkulea wajukuu tu, tena wa haramu. Na bali katika mambo ambayo ni ya hatari pia, mwisho wa siku pia mpaka mzazi anafikia hatua anakuja kudaiwa baba yake na mtoto. Yaani mtoto anakuja kumdai baba yake kwa mzazi, bwana mimi nishakuta kesi bwana.
Mtoto anasema bwana leo bwana mama leo utaniambia babangu nani? Angalia natija hii, utaniambia babangu mimi nani? Nataka unitajie huyo babangu nani? Hivi angalieni. Na wengine pia wanasapoti watoto wao kuzini, yani kawaida. Au mwingine pia amwambia tu usichukue mimba tu. Kuna wazazi yani umevurugwa, yani washakorogwa korogwa. Ni hawaeleweki yani wengine kwa sababu tu hizi afkari za kimagharibi zimewajaa vichwani. Mtu akitajua ndoa uzito, lakini kuhusu kuzini hawe yani kana hata kama hasemi kwamba ni wepesi mzazi, lakini lisanu halihi, yani ile hali yake inaonyesha kwamba huyu mtu anasupport hichi kitu. Sasa ikiwa mtoto wako wewe hutaki aolewe, lakini kwenda kukaa kwenye chumba na mwanaume kwamba wafanye discussion kawaida. Yaani kawaida kuna discussion gani baina ya mwanaume na mwanamke ambao sisi hatuijui yani, ambao hii discussion itamfanya mwanamke na mwanaume sio maharim baina yao, kwa maana mwanamke huyu si maharim au mwanaume huyu sio mahram ya nani, sio maharamu ya huyu mwanamke, alafu mmoja hapa akatoka salama, yani wakatoka salama hivi, yani hivi vyepesi vyepesi, basi ni wagonjwa. Lakini kama ni wazima haiwezekani, hakuna discussion hiyo, yani hakuna discussion, bali kuna problem hapo sasa, katokea mengine sasa. Haya yote ni hatari na mambo ambayo wazazi wanatakiwa jambo la ndoa wasilitilishe uzito. Jambo la ndoa wasilitilishe uzito, wasilifanye likawa zito. Mtu akitaka kuoa akaona kwamba yani hapa nina hivi na hivi na hivi na hivi, mimi naoa naanza naenda mbinguni. Naona kuna mwingine pia anaweza kuona kwamba kama ambaye nanunua dunia na ni mtu mmoja tu. Yani mtu utakuta kwamba yani subhanallah, yani huyu alikuwa anazini siku zote hizo, na wazazi wanajua, wengine walipokuwa wahovyo wanajua, alafu kujua kwake kama mtoto wake anazini, yani yule anayezini naye akaona bwana ukuzini bwana si sawa, ngoja nimuoe. Akatafuta njia za kisheria kwamba labda amuoe mfano. Haya, wakaenda kwenye hizo njia, wewe akaenda kwenye zile njia, mfano huyu huyu kwenye upande wa kule kutaka kuoa, au tuhukumia hakuja huyu aje mwingine, ili iwe vizuri, mfano aje mwingine, atatilishwa uzito kwamba hivi huyu hivi huyu kadha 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 kadha, mpaka baadhi ya watoto wanafanya kutoa maneno ya kejeli kwa baadhi ya wazazi. Yaani wale watoto ambao wamekwenda kutaka kutuma wazee wao wakatolewe posa kwa wao wazazi fulani, kwamba bwana namtaka binti ya wale wazazi, wanatoa maneno ya kejeli. Katolewa jambo ambalo ni sharti la kumwoa binti, mpaka kijana anauliza, nikimuoa hafi au ni hafi tena huyo au? Yaani kwa uzito mpaka wakuta baadhi ya watu wanakuwa wanajizuia, wanashindwa kujizuia hasira. Anaongea jambo ambalo lamtoa kwenye uhalisia wake, huyu hafi tena au? Au mwingine akwambia yani kila siku itakuwa ni mpya Wengine anasema hivi, yani mpaka afikia kwamba atukana sasa, kwa sababu ya changamoto ambazo wamezika wazazi. Kwa hiyo wazazi yani rijalan kanu au nisaa, wanawake au wanaume, natakiwa wasiwe nini, wasiwe wanatilia uzito jambo la ndoa, na vijana nao pia. Lakini huko hatugusii sana kwenye vijana, tunataka hawa wazee hao, kwa sababu ndio ambao wanatilisha sana uzito. Kwa leo tunasimamia hapa, na majlisi ijayo biidhnillah tutakuja kuanza hadithi zinazofungamana na masala ya ndoa. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.